Wakati ukimsifu mtoto wako, ukimpa zile sifa mzuri na yeye huku acheka. Watoto wataka kusifiwa. Wazazi malasaf leo wamepoteza dira, watoto hawapati sifa kwa wazazi wao. Wazazi wakiingia wamechoka, walala. Wazazi wakiingia masimu na vingineo washughulika, hawana namna hata kumpa moyo mtoto wako wakati ikiwa amefanya jambo zuri, amefaulu katika mtihani wake, amefanya jambo ndani ya nyumba leo, amesimama ameswali, humpi hata sifa. Sasa yatakikana kama mzazi umsifu ule mtoto wako ili afurahi na yeye, sababu watoto wapenda kusifiwa. Kwa hivyo wakati ikiwa umsifu mtoto wako, akhbiruhu, mpe habari, biqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa neno la Mtume sallallahu alayhi wasallam, alkalimatu tayyiba sadaqa, kilma kizuri ni sadaka. Mwambie, ukienda kwa mwenzako usitoe maneno mabaya mtoto wangu. Mwambie mtoto mwenzako, mwambie alokushinda kiumri, mwambie mashallah umenawiri. Basi utamuona mtu hapo hapo afurahi, mashallah leo umevaa vizuri leo, mashallah leo umetia manukato mazuri, mtoto wangu leo umeswali, mashallah leo umesoma Qur'ani, leo umefanya kadhaa, leo umefaulu katika mtihani wako, wewe ndio simba wangu, wewe ni kadhaa. Basi utamwona ule mtoto atabasam kwa ajili ya yale maneno mazuri. Na haya ni dira katika dira ya dini kutuonyesha namna gani watoto wetu, haya yote tunawazungumza, kila hatua unaoifanya ukiifanya kwa mtoto wako umwelezee na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume alikuwa akifanya namna hii na akifanya namna hii, ili aweze mtoto wako kuweza kutaba na kufaulu katika maisha yake.